Jambo ambalo tunasema kuwa mawazo yetu, yani yale attitude ambayo tumekuwa nayo kwa sasa hivi, malengo ambayo tulikuwa tumeweka pale mbeleni kutafuta ile kitu ambalo tunasema CAF ticket imeweza kutimia kama club. So kwa mawazo yetu na nidhamu zetu na motivation ambayo tuko nayo kama team sasa hivi ni level ambayo tuko kama Singida Black Stars, na level ambalo tuko sasa hivi ni wakati bora zaidi kwa sababu ile CAF ticket already iko confirmed. Ni jambo ambalo nataka kupea timu nzima kongole kubwa sana. Kama tunajipa kongole, kwa hivyo inamaanisha ni tunabisha kwa mlango sasa hivi. Ni rallying call sisi kama club kuweza kuanza kuonyesha ile kiwango ya mahali ambalo sisi wenyewe tunalitaka kama club, yani ile level. Na ukiangalia vizuri sana, nafikiria tunakuja kucheza mechi ya kesho kwa wakati bora zaidi. Kwa wakati bora zaidi vipi? Kwa sasa hivi tuko na ile CAF ticket, na ukiangalia jinsi ambavyo mpinzani ambao tunacheza naye ambaye ni Simba wamekuwa katika ile Confederation Cup wakicheza sawa. So tukiangalia wapinzani wetu, mwenendo ambao wamekuwa nalo katika kuqualify katika group stages, kucheza katika group stages, na vile vile ukweli wamefanya kazi kubwa sana kufika katika finali, ingawa of course kikombe likubakia Tanzania, jambo ambalo sisi kama wazalendo wote wa Tanzania tungependa libaki, lakini sasa hivi sisi kama Singida tumeona kikombe imezinduliwa mpya la CAF pale. So mawazo yetu ni kuwa mechi ambayo tunacheza na Simba back to back itatupea level nzuri zaidi sisi kama timu. Ni nini ambalo tunafaa kufanya tuje katika nafasi bora kucompete katika level ya CAF, kwa sababu sasa hivi lazima tukubali ile level ambayo tuko sasa hivi, ile step ambayo tumechukua kama timu, na hiyo ndio motivation kubwa sana na kuja nayo kama kocha. Mashabiki, kitu ambalo wataanza kuona tofauti zaidi ni ile kuchukua initiative, kwa sababu sasa hivi kama ushakuwa timu kubwa lazima ukuwe na ile upinzani ambao unaeleweka. Tulikuwa tunajitafuta kwa msimu mzima, so sometimes tungekuwa careful, sometimes tuko conscious, lakini sasa hivi ndo nimesema hayo yalikuwa ni maandalizi, lakini sasa hivi ile dhamira ambayo tulikuwa nayo kama Singida Black Stars, tuko pale kwa mlango ni kubisha. So sometimes unaangalia level ambayo uko na ukijaribu kuangalia sasa hivi tumepata ile tiketi ya CAF. So mashabiki wetu mechi ambazo zimepita nataka kuwapea kongole sana kwa sababu wametokea kwa uwanja kusupport wachezaji vilivyo, na ni jambo ambalo nataka kuzidi kuambia wazidi kuimarika. Singida Black Stars mahali imefika sasa hivi, mashabiki wetu si wa kukaa nyumbani tena, ni wa kustep out kuja kwa kiwanja na kuweza kusupport team, kwa sababu ubora ambao tunaleta na level ambao tumefika kwa sasa hivi ni level ambayo ya kutumika. So ndio kwa maana tunasema kwa sasa hivi kama Singida Black Stars tutajaribu kupima uwezo wetu, kwa sababu ile ticket ambayo tunaona lazima tulifanyie haki, na kulifanyia haki ni kuwa ubora wa mechi ambazo tuna face lazima tuzicheze katika level moja, kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu zetu ambazo ni timu kubwa zimecheza katika CAF msimu huu, ukiwatazama, hata ukitazama finali ambayo imechezwa back to back ya tiketi ambalo tutacheza next season, utaona sasa hivi mpinzani wetu anajua kutumia muda. Anajua kutumia muda na anajaribu kufanikisha jambo ambalo anafanya. Sawa. So yani kama kocha kwa najaribu kusema technically it's beyond missing only one pass. No, ni outcome. Ukiangalia sasa hivi kulingana na experience ambayo Simba amepata, kulingana na experience ambayo Azam amepata, kulingana na experience ambayo Yanga wamepata, wanaangalia outcome ya mechi. So sisi kama Singida tulikuwa tunaangalia mechi minute by minute, dakika 5, dakika 10, dakika 15, half time tunaangalia second half dakika 75, lakini sasa hivi tumeingia katika level ambayo sisi tunaangalia outcome ya mechi. Outcome ya mechi. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunajajiwa ni tutafanya nini kupata yale point 3, na ndio kwa maana napea wachezaji wangu na vile vile napea mashabiki wetu rallying call. Singida imefika wakati wanaenda chase 3 points. So hakuna doubts na tuwezi beat around the bush. Hiyo ndio level ambayo tuko sasa hivi, kwa sababu sasa hivi pia tunaangalia kimataifa. Of course, asante, umeuliza swali nzuri zaidi.
Na hilo swali ni pande zote mbili, give and take. Nikijaribu kiangalia kabisa kwa falsafa ya football, unaweza kasema Simba kidogo wako na ile momentum kwa sababu amekuwa na ile competition, wanacheza mechi baada ya kila mechi, kwa sababu football consistency ya kucheza inakuweka katika kiwango bora ya ushindani. Sawa. Okay, of course sisi tumekuwa na break, lakini kitu muhimu sasa hivi katika mechi ya kesho lazima mimi nijaribu ku improve timu yangu mental, ya kimawazo, kuweza kujiweka katika nafasi bora ya kuwa na ushindani ya kutupea point 3 kwa mechi yetu ya kesho. So of course hao wako na rhythm, au wako na momentum, but sisi lazima tu develop ile mental attributes ndio tuweze kufika kile kiwango kinaeleweka. Kiwango kipi? Of course lazima tu respect Simba wamekuwa katika finali ya CAF ticket na tunapongeza kwayo, na vile vile jinsi ambavyo walipata ile upinzani pale ndio upinzani ambao tunataka pia wapate the same. So hayo ndio yale